Jimbo Katoliki Singida, risala ya Jubilei ya dhahabu ya jimbo tangu mwaka 1972 mpaka mwaka 2022. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Wahashamu maaskofu wakuu, Wahashamu maaskofu, Mheshimiwa sana Abate, mawakili na wawakilishi wa maaskofu, wakuu wa mashirika ya kitawa, Mheshimiwa Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama mstaafu, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha na mipango, Mheshimiwa Peter Serukamba, mkuu wa mkoa wa Singida na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na wawakilishi wote wa wananchi katika ngazi mbalimbali, viongozi wote wa serikali mliopo, viongozi wa vyama vya siasa na taasisi za umma, viongozi wa dini na madhehebu ya dini, wapendwa mapadre, watawa wote, waamini na wote mliohudhuria sherehe hii Jubilei Singida. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mheshimiwa Jenerali Venance Mabeyo na kaumu yote, sisi wana Singida tunayo furaha kubwa kuadhimisha jubilei ya jimbo miaka 50 na miaka 25 ya upadre wa Mhashamu Edward Mapunda, askofu wetu wa Singida. Tunawashukuruni sana kwa kufika na kuungana nasi katika sherehe hii. Mmetupa heshima kubwa na kutuimarisha. Kwetu leo ni siku ya furaha na shukrani kubwa kwa Mungu, kwa waasisi wetu na kwenu nyote. Siku ya leo ni siku moja tu baada ya kumbukumbu ya Mtakatifu Bernardo, somo wa askofu wetu wa kwanza Mhashamu Bernard Mabula. Hii ndiyo sababu ya kuchagua adhimisho hili la kilele cha jubilei lifanyike Dominika ya leo. Historia ya Jimbo Katoliki Singida kwa ufupi. Baba Mtakatifu Paulo wa Sita, ambaye ni mtakatifu sasa, aliliunda jimbo la Singida tarehe 25 Machi mwaka 1972 katika sherehe ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana, akimega majimbo ya Mbulu, Dodoma, Tabora na Mbeya. Mhashamu Bernard Mabula aliyekuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Tabora aliteuliwa kuwa askofu wa kwanza na kusimikwa tarehe ya 9 Julai mwaka 1972. Jimbo lilianza likiwa na parokia 9, waamini 59,000, vigango 200, mapadre 15, kati yao 4 wanajimbo na wengine wa mashirika ya Wapalotini, Damu Takatifu ya Yesu, mapadre wa mateso, wa misionari wa Afrika na waseminari wakuu 7. Masista walikuwa mashirika matatu, yaani Medical Missionaries of Mary, Damu Azizi ya Yesu na masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Makatekista walikuwa 210, hospitali moja ya Makyungu na zahanati 4 na seminari ndogo moja ya Mtakatifu Patrice Dung'unyi. Tunawashukuru waasisi wetu na taasisi zilizokuwepo kwa imani na sadaka zao katika utume kwa kuweka msingi imara wa jimbo letu. Wote walio hai na waliotangulia mbele ya haki, kwa heshima kubwa tunawapongeza kwa ushujaa wao. Leo hii tunapoadhimisha jubilei ya miaka 50 ya jimbo, tunayo furaha kuonesha kukua kwa jimbo letu kiimani kwa idadi ya waamini, mawakala wa uinjilishaji, taasisi na miundombinu. Kwa sasa jimbo letu la Singida lina waamini wapatao 196,797. Parokia zipo 30, parokia teule 6, vigango 361, mapadre 108, kati yao 76 wanajimbo, akiwemo Askofu Edward Mapunda na mapadre 32 wa mashirika. Mashirika ya kitawa ya kike na ya kiume yapo 32. Tunao waseminari wakuu 56, nyumba 6 za malezi ya kitawa, seminari ndogo 3 zenye waseminari wadogo 494, tuna makatekista 583. Kwa upande wa huduma za kijamii zipo hospitali 4, vituo vya afya 3, zahanati 9, sekondari 7, shule za msingi 12, vyuo vya ufundi 3, chuo cha ualimu kimoja, chuo cha afya kimoja, chuo cha makatekista kimoja, kituo cha kichungaji kimoja, vituo vya walemavu na wazee 3, kituo cha watoto yatima kimoja na shule za chekechea zipo 30. Mafanikio haya yameongozwa na maaskofu watatu ambao ni Askofu Bernard Mabula tangu mwaka 1972 mpaka mwaka 1999, Askofu Desiderius Rwoma tangu mwaka 1999 mpaka mwaka 2015, na sasa Askofu Edward Mapunda kuanzia mwaka 2015. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapoadhimisha jubilei ya dhahabu ya jimbo letu, wakati huo huo Mhashamu Edward Mapunda askofu wetu anaadhimisha jubilei ya fedha ya upadre wake, kwani alipadrishwa tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 1997, na pamoja na Mhashamu Askofu Bernard Mabula ndiye aliyempa upadre. Pamoja naye walikuwapo wapadrishwa wenzake watano ambao ni mapadre Charles Kitima, Gabriel Choda, Titus Kachinda, Karoli Kidamui na Conrad Muna. Kwa mara ya kwanza kabisa hii ilikuwa ni idadi kubwa ya kupadishwa jimboni kwetu. Pia walipadishwa mapadre watatu wana Singida wa mashirika mwaka huo kwa tarehe tofauti. Hao ni Chesko Msaga, Gregory Mkotia na Damas Misanga. Tunawapongeza wajubilanti hawa pamoja na wenzao waliohudhuria toka majimbo na mashirika mbalimbali ya kitawa. Uchungaji wa Baba Askofu Mapunda. Padre Edward Mapunda alifanya uchungaji katika nafasi mbalimbali hadi tarehe ya 5 mwezi wa 7 mwaka 2015 alipopewa daraja la uaskofu katika jukwaa hili hili. Wakati tunampongeza askofu wetu kwa utume wake uliotukuka, wakati huo huo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupatia askofu huyu ambaye kwetu ni zawadi kubwa isiyomithilika. Baba Mapunda mara zote uko mbele yetu kutuonyesha njia. Upo katikati yetu kama baba na kututia nguvu. Uko nyuma yetu kuhakikisha hapotei hata mmoja, na upo juu yetu kama rejea kuhani mkuu. Umeendelea kujenga umoja na mapendo ya jimbo kama chachu ya ushuhuda wa kiinjili. Hongera baba yetu, Baba Mapunda, Jubilei Singida. Pamoja nawe tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi aliyotujalia wana Singida. Kwa namna ya pekee tunawashukuru sana majirani zetu kwa ukarimu na upendo wao kwa kudumisha historia hii muhimu ya uinjilishaji. Ndugu zetu wana Jimbo Kuu la Tabora, Jimbo Kuu la Dodoma, Jimbo la Kondoa na kwa namna ya pekee wajukuu wetu wote wa Jimbo la Mbulu ambao leo hii wamefika kwa wingi sana kutoa shikamoo. Tunayo furaha ya namna ya pekee kuishukuru serikali na vyombo vyake katika ngazi zote kwa kuwa mwezeshaji na mbia muhimu katika utume wa jimbo letu kwa maendeleo mfungamano ya mkoa wetu na watu wake. Uwepo wenu hapa leo ni ishara wazi ya ushirikiano mzuri kati yetu. Ni sala yetu mahusiano haya mema yaendelee. Aidha, tunawashukuru viongozi na waamini wa dini na madhehebu mbalimbali mkoani kwetu kwa ushirikiano mzuri na wa muda mrefu. Tunazishukuru asasi mbalimbali za umma na binafsi kwa mahusiano wezeshi ya maendeleo ya watu wetu. Tunawashukuru wahisani wetu wote wa nje na ndani. Hawa ni sehemu muhimu ya mafanikio ya jimbo letu. Tunawashukuru wale wote waliowezesha sherehe hii kwa michango yao mingi na mikubwa. Mungu awazidishie zaidi kwa ukarimu wenu.
Miaka 50 imetimia na sasa tunaangalia mbele kwa matumaini makubwa ya kiwajibu, yaani uinjilishaji wa kina. Kristo anapaswa kuwa ni kiini na sababu ya utume wa jimbo. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mama wa kanisa, mtuombee ili kanisa jimboni Singida liendelee kuwa wakala muhimu wa Injili hadi ukamilifu wa dahari. Sasa tunaomba kwa moyo wa umoja na mapendo kumpatia Baba Askofu Edward Mapunda zawadi ya jumla ya shilingi milioni 20. Pia tunawaalika dekania na vikundi mbalimbali kuja kutoa zawadi. Tunawashukuru ninyi nyote kufika kwetu na tunaomba mtuvumilie kwa usumbufu wowote mliopata au mtakaopata. Baba Mwadhama na mpendwa sana Jenerali Mabeyo, mmetuachia deni kubwa kwa upendo wenu. Mjue nasi tutaendelea kuwaombea mzidi kuwa na imani, amani na furaha ya kweli ya mwili na roho siku zote. Ni sisi Wakatoliki wa Singida, tarehe ya leo 21 mwezi wa 8 mwaka wa 2022.